Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaweka mitandao ya kijamii. Tupo na Simba, tupo na DIAMOND Platnumz, CEO wa Wasafi. DIAMOND bana, naona sasa hivi hii issue ya kwamba wewe kama huna hiki kitu fulani usiongee na mimi. Alianza HARMONIZE akasema kwamba kama haumiliki range, wewe ni msanii kutoka East Africa na haumiliki range, basi naomba usiongee na mimi wala sitaki uniongeleshe kabisa. Alikuwa ni Konde Boy, ndo alianza na hiyo tabia ya kwamba kama wewe haumiliki range basi usimuongeleshe kabisa, usimuongeleshe kabisa hata siku na moja. Sasa DIAMOND pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa story ameamua kushare na sisi. Anasema kwamba pia wale watu ambao magari yao jamani, magari yao unajua kabisa gari langu mimi halina jina, maanake hujalipimp jina lako. Kwa mfano magari ya DIAMOND yote ukiangalia zile Escalade zote utaona majina ni Simba, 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 Simba. Lakini pia Esma, gari yake Range ameweka jina la Esma. Siku hizi naona imekuwa ni fashion kweli kweli kupimp majina, imekuwa ni kawaida. Lakini pia Juma Lokole ile Range yake ameweka jina lake. Juma Lokole ameweka Lokole pale. Lakini pia Kajala 1 and 2. Kwa hiyo ukiangalia trending zote, DIAMOND of course alianza zamani kuweka majina kwenye magari yake. Kwa kidogo niseme kwamba HARMONIZE ile Kajala 1 and 2 watakuwa ndo wamemwiga, lakini hapana. Kajala 1 and 2 DIAMOND kitambo sana gari zake zile zingine za nyuma alikuwa anaziita Platnumz, Simba, vitu kama hivyo. Kama tulivyo kwa mwanadada Zari the Boss Lady, gari zake zote hakuna gari ambayo Zari huwa anaweka maplate number si 700 na ngapi, ni jina tu, ni Zarina, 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 Zarina. Ni Zari the Boss Lady, tajiri kama tajiri. DIAMOND pia mwenyewe ameamua kurusha kijembe kwa watu ambao magari yao hayana plate number ya majina yao. Hawaja pimp majina ya wahusika. Let's say mimi Kelly, basi gari langu niite Kelly na siweka manamba T 402 mara EAF, ya nini yote hayo, weka jina tu, kila mtu kipita sio kwamba yes, that car belong to Kelly hivyo. Lakini watu wengi tunatembea kwa sababu hatuna pesa. Ni gharama jamani, si kwamba ukiona mtu anaweka jina lake ni gharama, tofauti na plate number ya kawaida jamani, ni gharama hii. DIAMOND bana ameweza kuposti video zake hapo, lakini pia naona hapa kuna range ya mke wa Ricardo Momo. Anasema kwamba kama hauna plate number ya jina lako basi usiongee na mimi. Alafu akasema kwamba kiboko ya mtu ni in the house, Malaika cutie, kiboko ya Ricardo Momo, Malaika cutie ndio kiboko ya Ricardo Momo. Hebu tuangalie kwanza hizo video alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya DIAMOND kwa ameposti hizo video. Kama kuangalia manake gari ya Malaika ipo pale kwa DIAMOND, imeenda pale na DIAMOND anasema kwamba Malaika ndo kiboko ya Ricardo Momo. Ricardo Momo hana ujanja kwa huyu mwanamke, miaka nenda rudi, hana ujanja, atasubiri sana lakini hawezi. Wanasema kwamba DIAMOND ndo ana magari ya kifahari, Escalade mbili, Rolls Royce, lakini ana Toyota V8, lakini pia ana gari nyingi nyingi tu ambazo ni za gharama. Watu wanamiliki karenji kamoja, kelele zinakuwa ni nyingi kweli kweli. Jamani, angalieni sasa, DIAMOND anamiliki magari ya kifahari, anamiliki magari ya gharama kweli kweli, alafu nyie mnajileta na midomo midomo yenu, mnajiona na nyie mna magari. Kila mtu anakuwa nafasi yake jamani. Sasa DIAMOND, ukitaka DIAMOND alingane na sisi jamani, watu wa kawaida. Ndio maana mtu amejitafuta kwa muda hata wa miaka miwili, mitatu, minne, mitano aweze kununua Range. Lakini yeye ameweza ku afford kununua gari ya gharama yake imegharimu zaidi ya bilioni 2. Sorry, ile Rolls Royce, lakini pia kuna Escalade pale anaweza kuchukua mbili. Kwa hiyo ni mtu ambaye kikweli pesa mzunguko wake ni mkubwa, huwezi kulinganisha na wale watu ambao kina Esma wanaojiungaunga. Lakini pia huwezi kumfananisha na watu ambao bado wanajitafuta, wapo kwenye njia, wanao wanatamani kufika mahali fulani, walingane na mwamba. Wanasema kwamba hizi ndo gari za jamani, yani ukionyesha yard Ukionyesha sehemu ambapo unaweka magari yako, basi unaona kabisa una magari ya kutosha. Sio hao wengine ambao wao kucha kutwa kujionyesha na magari makali wakati gari zenyewe ni za mtumba. Sio shida zetu. Wanasema kwamba DIAMOND, na mimi naomba gari moja basi. Kuna kigari kimoja nakionaga hapo DIAMOND ashakukipake, ashakiacha. Tunakiomba basi na mimi niweze kuwa nadundia kwa mtaa. Kuna gari pale DIAMOND moja hivi huwa haitumiki of course. Atakuja akigawe tu, nije nimuombe siku moja. Kama atajaa basi naanza kukitumia. Atakuja kumbembeleza tu siku moja, huenda akaja akanipatia. Wasa kwamba Simba kama DIAMOND, DIAMOND kama Simba, hawa ndio wanaomiliki magari Tanzania, ndio vijana wanaomiliki magari Tanzania na sio wale wengine kelele nyingi kujifanya na magari ya kifahari wakati hakuna chochote. Kujifanya una magari ya kifahari wakati hamna chochote cha maana. Wasema kwamba hiyo gari ya Malkia Cute imefuata nini hapo kwa DIAMOND? Imefuata nini? Sasa shemeji yake au huenda hata Ricardo Momo ndo kaichukua hiyo gari ameamua kwenda nayo kwa mdogo wake wa DIAMOND, vitu kama hivyo. Kwa hiyo au mwenyewe shemeji mtu ameamua kuja, amekuja kwa DIAMOND kumsalimia. Kwa hiyo DIAMOND pia amerusha kijembe kwamba kama gari yako wewe hauna jina basi usimjue wala usiongee naye kabisa. Usije kumtafuta sehemu yoyote ukaanza kuongea DIAMOND mwanangu nakufahamu sana mwanangu, wewe ndugu yangu. Kwa sababu gari lako halijapimpiwa, halina jina la kwako. Kajala 1 tu, mambo ni moto kweli kweli. Huyo ni Simba kama Diamond Platnumz akitoa hiyo kauli. Wanasema kwamba Ricardo Momo hana ujanja kumwacha mwanamke kwa kweli. Naona DIAMOND ameplay part kubwa sana kwa kukutanisha na sasa wamesharudiana rasmi. Okay, Mungu awasaidie wasije kaachana tena kama ilivyokuwa mwanzoni. Je bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment hapo chini sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tokea alama kengele, unaigusa mara moja. Maana hapo wewe unakuwa umeturn on notification. Kwa hiyo kila tunapopostia basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo daily lazima tupite nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments kwa updates nyingi zaidi. Ciao. See you once you see me kwa info zaidi.